Kadhalika kuna maneno ya Sheikh Al-Albani anasema ni katika dhulma kusema kwamba Ibn Hajar na Nawawi ni katika watu wa bid'a, ni dhulma kubwa sana. Lakini kuna maneno ya Al-Allama Al-Fawzani pia. Sasa kuhusu Al-Allama As-Suyuti, hasa hasa ya Suyuti au Al-Asyuti Abdurrahman ibn Abi Bakr Al-Asyuti au As-Suyuti, kama alivyoeleza al-Imam Ash-Shawkani katika tarjama yake katika Al-Badr At-Tali juzu ya kwanza kurasa 328, akasema al-Imam al-Kabir sahibu tasanif, ni mwanachuoni mkubwa huyu, ni imamu mkubwa, sahibu tasanif, tena mtu mwenye kuandika, ameandika vitabu vingi sana. Kisha akataja baadhi ya maneno ya al-Imam as-Sakhawi. Qala fa inna as-Sakhawi fi dhawi al-lami wa huwa min aqrani tarajjamahu tarjamatan mudhlimah ghalibuha thalbun fadhi wa sabbun shani. Al-Imam as-Sakhawi amemfanyia tarjama kwenye kitabu chake, Adhaw al-Lami, na yeye ni katika makarina wake, waliishi zama moja, lakini amemfanyia tarjama al-Imam Suyuti tarjama ambayo inagiza ndani yake, na amemsema kwa maneno ya dhulma na matusi mabaya, tena akampunguzia heshima yake, wa intiqas wa ghamt limanaqibihi tasrihan wa talwihan, wala jarama fadhalika dabuhu fi jamii alfudala, wala hakuna lawama kwake, yani hilo sio jambo la ajabu kwake Sakhawi, kwa sababu hiyo ndiyo njia yake kwa wengi katika maulama. Kwenye kitabu chake hicho anapofanyia tarjama baadhi ya maulama, anawasema maneno yanafanya ziada na ghuluu kwenye kuwasema maulama, na kwa sababu waliishi zama moja, walikuwa wakishindana katika baadhi ya fani, na kuna msingi pia ambao msingi huu wakati mwingine watumika kwenye mahala ambapo ni sahihi kwamba kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, maneno ya walioishi zama moja makarina kwenye talab na kwenye dawa, wakati mwingine wanasemana maneno ya ziada. Kwa hiyo hawa maneno yao wakati mwingine inabidi yasipokelewe. Kwa hiyo kuna wakati As-Sakhawi anamzungumza Suyuti kadha, pamoja na kuwa mwanzo alikuwa akimsema vizuri wakati alikuwa akisoma kwenye mikono yake Suyuti. Kwa mfano kwenye kitabu cha At-Tibar al-Masbuk amemzungumza vizuri sana Suyuti, lakini baadaye baada ya kuanza Suyuti anajitegemea kwenye fani mbalimbali, As-Sakhawi akaja akamzungumza maneno kwa maneno, akamzungumza Suyuti kwa maneno makali sana, hasa hasa anamzungumza kwenye masala ya fani na madai kwamba anadai yeye ni mujtahidi, yani Suyuti akawa anazungumza kwa ukali sana kwamba anadai kadhaa, yeye hana kitu na mfano wake hivi. Na Suyuti kadhalika naye anaandika dhidi ya As-Sakhawi akimsema vibaya As-Sakhawi. Hawa ni makarina, walikuwa wakishindana kwenye fani wakasemana, ambao maneno yao kunahitaji umakini sana kuyachunguza maneno yao. Kwa hiyo lazima lifahamike pia hili. Lakini hawa kina Ash-Shawkani waliokuja wakamfanyia difai Suyuti katika baadhi ya mambo, hasa hasa aliyozungumza Sakhawi, wakamtetea kwa sababu wanafahamu hali ya Suyuti na Sakhawi hali yake. Achilia yale ambayo kweli Suyuti yeye kaingia kwenye makosa. Haya sisi tutazungumza, tutataja maneno ya ulama bil khususi hapa, tutanukuu maneno ya ulama matatu au mawili. Al-Imam Suyuti ana juhudi kubwa na mchango mkubwa kwenye kuihami sunna, na ameandika vitabu vingi kwenye kuihami sunna wa muharabati bid'ah, na kuipiga vita bid'ah.
Kwa mfano Suyuti ana kitabu cha I'lamu al-Arib akizungumzia bid'a za maharib, za mihrabu hizi, kuweka mihrabu hivi vijitumbo hivi kwenye kibla vinawekwa. Ana kitabu ameandika risala akiyafanyia radi masala haya, akizungumza kwa elimu kabisa, na ameashiria haya Sheikh Al-Albani katika silsila dhaifa. Miongoni mwa wanaoashiria juhudi za Imam Suyuti katika kuidifai sunna na muharabati albid'a, na kwamba yeye ni tofauti na hao wengine katika maulama wa kibid'a ambao hawawezi wao kupewa udhuru kwa sababu ya juhudi zao kubwa ni kuinusuru batil na bid'a. Suyuti ana kitabu amekiita Tahdhirul Khuwas min Akadhib al-Qusas. Kwenye hiki kitabu ameandika tahdhir kuhusiana na uongo wa watu wanaozungumza visa. Akazungumza maneno mazuri sana na batili nyingi ambazo zinapitishwa na watu wa visa. Kadhalika al-Allama al-Imam Suyuti ana kitabu al-Ali al-Masnu'a fi al-Ahadith al-Mawdu'a. Kwenye kitabu hiki pia alikuwa anazizungumza ahadithi mawdhu'a na kubainisha sunna sahiha. Kwa tazama juhudi zake al-Imam Suyuti rahimahullah rahmatan wasi'a. Alafu leo uje umchukue Suyuti umweke mbele hapa uanze kumjeruhi, kumbidiisha Suyuti kwa sababu eti ana 1 2 3, au umweke mbele kwa lengo la kuwapasua masalafu au kuwatetea watu wa batil ambao maulama wamewahukumu kuwa wao ni watu wa batil. Miongoni mwa wanaashiria juhudi za al-Imam Suyuti ni kitabu alichokiandika amekiita Haqiqatu Sunnati wal Bid'ah, au jina lingine al-amru bit-ittiba', al-amru bil-ittiba' wan-nahyu 'anil ibtida'. Ndani ya kitabu hiki amezungumza maneno mazuri sana, maneno yanaashiria kuinusuru sunna na kuipiga vita batili na bid'a. Wa aqada fiha faslan, ameweka wa aqada fihi faslan, ameweka ndani ya kitabu hicho fasli akisema fil amri bilzumi sunna wal jamaa wan nahyi anil furqa. Kadhalika mbele yake fasli nyingine fi dhammi al bid'a wal ahwa, kuisema vibaya bid'a na ahwa. Akaweka fasli nyingine akasema al muhdathat, akataja aqsam al bid'a, vigawanyo vya bid'a na aina za bid'a. Akataja fasli kwenye kutaja mambo ya lahu na alghina, akasema min dhalika, katika bid'a ma uditha min as-samai war-raqsi wal-wajd, miongoni mwa bid'a ni watu kucheza na kuimba na kuruka, kwa maana akitaja bid'a za masufi. Kwa hiyo sema wafailu dhalika saqitul murua, na anayefanya hivyo umurua kwake umeanguka. Wa mardudu shahada, na ushuhuda wake unarudishwa, haupokelewi, haukubaliki ushuhuda wake. Asi lillahi wa rasuli, huyu ni mwenye kumwasi Allah na mtume wake. Sasa maulama wa kisalafu wanapotizama juhudi za maulama kama hawa na umri wao mwingi wameutumia kwenye kuidify sunna, kuifanyia raddi batil na bid'ah, lakini wameingia kwenye makosa ima kwa sababu fulani. Sababu hizo tumeeleza katika baadhi ya majalis, lakini kwa sababu ya wakati nilipanga niwasomee maneno ya al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ash-Shatibi na wengine wakieleza baadhi ya sababu ambazo anaweza sasa akapewa udhuru mwanachuoni huyo kwa sababu ya hizo sababu. Wakaona kwamba huyu As-Suyuti na kina An-Nawawi na kina Ibn Hajar, kina Al-Bayhaqi, kina Ibn Al-Jawzi, hawa watabaki ni maulama wa sunna, na wao ndo tunawaangalia, tunawasikiliza wao, kwa sababu wao ndo maimamu. Kina Ibn Baz ndio maulama tuwatizama wao.
Kwa hivyo wao kina Sheikh bin Baz rahimahullah na kina Sheikh Ibn Uthaymeen na maulama hawa wa zama zetu ndio wao ndio wanafahamu namna ya kutaamali na makosa ya hawa maulama ambao umri wao mkubwa na juhudi yao nyingi walitoa kwenye mchango wa kuinusuru sunna na kuifanyia radi batil. Kwa sisi tutarudi kwao. Na maulama ndivyo walivyo tangu zamani, kwa sababu wako maulama katika tabi'in, japokuwa kuna khilafu baina ya ulama, lakini mfano kina Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kina Said ibn Abi Aruba walinasibishiwa baadhi ya bid'a kama vile alqaul fil qadar. Lakini pamoja na hivyo maulama wananukuu maneno yao, wayahtajuna biaqwalihim, wananukuu maneno yao, wanajenga hoja kwenye kauli zao. Japokuwa baadhi ya maulama wanaona kwamba kunasibishwa haya maneno kwa wao hayajathibiti. Kusoma kwenye tarajim maneno haya yapo, lakini mahala shahidi ni kwamba wote ambao wanasema kwamba imma Qatada amenasibishiwa bid'a ya qadar, Said bin Abi Aruba na wengine, pamoja na kuwa kuna khilafu baina yao maulama, je, makosa haya kwa wao, mikhalafa hii ya kimanhaj imethibiti kwa wao au la? Lakini wote wanakubaliana kwamba hawa bado ni maulama wa ahli sunna, kwa sababu wanatizama juhudi yao kubwa na mchango wao mkubwa kwenye kuinusuru sunna na kuidifai dini na kuitetea dini. Kwa hiyo hawa hawafananishi na watu wa bid'a, hawa wana mlango wao tangu zamani, maulama wanawapa hao. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala ana maneno yake anayozungumza, nitayataja kwa ufupi sana. Anasema rahimahullah ta'ala katika shariti, katika kaseti, akizungumzia fatawa za durusi na mfano wake, sema alipokuwa akiulizwa, je, hali an-Nawawi wa Suyuti min al-Ash'ira? Je, al-Imam an-Nawawi na al-Imam as-Suyuti ni katika Ash'ira? Sheikh akasema laisu min al-Ash'ira, hawa si katika Ash'ira, lakin lahum awhamun fi ta'wili ba'd as-sifat, lakini wao wana baadhi ya makosa kwenye kufanya taawili baadhi ya sifa. Walaysu min al-ashaira, lakini wao si katika ashaira, lakin lahum baadhi al-aghlat, lakini wana baadhi ya makosa. Sasa leo si kwamba eti Muhammad Bacho akaya atufundishe sisi labda Suyuti ana makosa haya na haya na haya na haya. Sisi nitakana tukufundishe wewe namna ya kutaamali na makosa haya, maulama wanaelekeza vipi? Alafu hawa mashekhe ambao watakuwatetea wewe, je, na wao wanatetewa kwa mujibu wa misingi hii? Na nani anayefanya kazi ya kuwabidisha mashehe mujtahidun na kutaja udhuru wao? Nani? Ni wewe? Wallahi kuna wakati yule kijana anastahili maneno magumu sana, lakini kwa sababu si sawa kwenye rudud kufanya hivi, kwa sisi tunaenda naye hivi, kwa sababu ni kijana ambaye hana adabu na maneno ya ulama. Leo atamtaja Ibn Uthaymeen kwenye mambo yake, lakini kesho hatomtaka Ibn Uthaymeen. Na ndio ada ya Ansar Sunna wana harakati. Lakini kuna kipengele nitakitaja hapo, nitahitimisha nacho kipengele hicho kwa lengo la kumfahamisha yeye na wasiojielewa mfano wake. Kwa Sheikh bin Baz hapa anasema Suyuti na Nawawi si katika Ashaira, wana makosa wameyafanya kwenye tawili, lakini wao hawaingii katika Ashaira kwa kujenga haya tuliyosema hapa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharh ya al-Aqida at-Tahawiyya kwenye sharita ya kwanza, kaseti ya kwanza, akauliza suala na yeye akajenga maneno vizuri sana. Anasema rahimahullah ta'ala, fa idha qulna mathalan tahrifu ayati sifati an dhahiriha dhalal, tukisema kubadilisha aya za sifa za Allah Kutoka kwenye dhahira yake ni dhalala, bila shaka ni dhalala. Tafa alaina wahid وانتفخت أوداجه واحمرت عيناه وقال هل تقولون ابن حجر ضال والنووي ضال؟ وهل تقولون النووي ضال؟ هل تقولون السيوطي ضال؟ ايش نقول؟ Asema tukisema hivyo kwamba taharif, kubadilisha aya za sifa kutoka kwenye dhahira yake ni dhalala, anatokea mmoja wao anasema baada ya kuwa mishipa yake imesimama, macho yamekuwa mekundu, akawa anasema sasa je, mwasemaje kuhusu Ibn Hajar, naye pia ni dhal? Je, Nawawi ni dhal? Je, As-Suyuti ni dhal? ايش نقول؟ Ibn Uthaymeen anasema tutasemaje? Naqulu naam, qauluka huwa qaulu dhalal. Tusema naam, kauli yako wewe hizbi ndio kauli ya dhalal. Kauli yako wewe unasema Nawawi ni dhal, Ibn Hajar dhal, As-Suyuti dhal, ndio kauli ya dhalala. Amma huwa فإذا عرفنا منه النصح لله ولكتابه ولأئمة المسلمين، ama wao hao maulama tukishafahamu kutoka kwao nasaha lillahi, kwa maana wanafanya dawa ya aqida sahiha mara nyingi, walikitabi waliaimati almuslimin. Hapa sema hina naqul huwa mukhti, hapa si tutasema hapa fulani mwanachuoni fulani amekosea. Lianna alladhi yufahamu min lafdhi dhalali, kwa sababu tunachokifahamu kwa kauli ya kusema fulani ni dhal, nafahamu minhu alqadha wadham, tunafahamu kwa wewe unamjeruhi na unamsema vibaya huyo mwanachuoni. Wa nahnu qad natawaqafu fi wasfi bidhalal, sisi kuna wakati tusimama kwamba hatumwiti ni dhal au kumsifu ala dhalala, lakinna la nusawibuhu, sisi pamoja na hivyo hatusemi kwamba amepatia kwenye jambo hili. Wa in hasunat niyatuhu, hata kama itakuwa nzuri nia yake, idh la yakfi fi qabuli alhaqi husnu niyah, kwa sababu haitoshi kwenye kuikubali haki uzuri wa nia. Kwa maana sisi tunasema Asuyuti hapa amekosea, lakini kusema ni Ash'ari ni dhal si kauli ya sawa. Kauli hiyo ni kauli ya dhalala, kwa sababu tumefahamu kutoka kwao an-nushu lillah walikitabi walirasuli waliaimmatil muslimin. Haya ndio ambayo tunayafahamu kutoka kwa hao maulama kina Suyuti, kina Nawawi, kina Ibn Hajar. Sasa baada ya haya maneno ya kufahamu kwamba kumbe Suyuti ni katika maulama bado wako kwenye sunna kwa mujibu wa maelekezo ya maulama hawa, maulama zetu wakongwe wa dawa salafia. Tukishafahamu hili tutasema hivi, suala la kukufurisha na kubidiisha, kwanza hii ni haki ya Allah na mtume wake sallam, wao ndio wanahukumu jambo hili ni kufuru, jambo hili ni bid'a. Kisha maulama wa ahli sunna wenye fiqhi wao ndio wanafahamu huyu ana haki ya kubidishwa na huyu anaweza akabaki kwenye sunna. Ni maulama ndio wanafanya kazi hiyo. Si sisi hapa mpaka uje useme haya mbidisheni Suyuti. Sisi tunanukuu maneno ya ulama na tunakufunza wewe adabu ya kutaamali na maneno ya ulama, namna gani uyaelewe maneno ya ulama, namna gani uwahukumu maulama walioingia kwenye makosa, wakati gani wanabidishwa, wakati gani hawabidishwi. Upite kwenye misingi na maelezo ya maulama zetu sisi. Kwa kuwa na adabu na kuchukua akwali za maulama, kwa sababu wao ndio ambao wanayazungumza haya mambo ya takfiri na tabdii. Ni mwanachuoni gani anastahili kubidiishwa au kukufurishwa, wao ndio wanafahamu. Sisi tunanukuu peke yake. Kwa sisi kutulazimisha sisi hapa Kwa mujibu wa maneno haya sisi tumeona hukumu ya maulama kwa Suyuti rahimahullah ta'ala. Sasa hawa wengine pia ambao wewe unataka kuwatetea kwa kutaja makosa ya hao waliowazungumza wao pia ni maulama. Ndio maana dawa yetu sisi ni dawa salima, dawa imesalimika, kwa sababu sisi tunajifunga na maulama. Kwa hiyo ikiwa Asuyuti rahimahullah ta'ala amefanyiwa difaa na kubakishwa katika sunna na maulama wa sunna, hao hao kina al-Allama Muhammad Aman al-Jami, hao kina Sheikh Rabi, kina Sheikh al-Jabiri, kina Najmi, hao hao ndio wanafahamu kwamba Al-Hajuri ana elimu. Hao hao ndio wanafahamu Abul Hasan al-Maribi ana elimu. Hao hao wanafahamu Muhammad al-Imam ana elimu, lakini wakambidiisha kwa sababu mizani zao hazifanani. Sasa usije kwetu sisi kuanza kusema basi mbidisheni na huyu. Sisi tunaangalia maulama wetu wanasemaje, wao ndio wenye kuzungumza haya mambo. Sisi hatuko mfano kina Abu Zagari, hatuko mfano kina Abu Mus'ab ambao wanasema sasa mnapowabidisha watu, mnawatahadharisha watu kuhusiana na fulani, wataenda wapi? Wewe ulikuwa unamtahadharisha Al-Hajuri, unawatahadharisha watu na Al-Hajuri, ulikuwa unataka waende wapi na walienda wapi? Kwa hivyo hivyo tunawatahadharisha watu kutokana na Muhammad al-Imam, kwa sababu maulama wamemtahadharisha na wakamtahadharisha kila atakayemtetea Muhammad al-Imam, ambao ni hao tuliowataja, na ndio maudhui imetufikisha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tuache kuhamahama mada, turudi hapa sisi, kwa sababu hao maulama waliompa udhuru Suyuti wameona kwamba huyu hana haki kupewa udhuru. Na haya nimeeleza kwenye sauti zangu nilizungumza kuhusiana na Muhammad al-Imam na uhalisia wa dawa yake katika majawabu yetu kwa Muhammad Bachu na majawabu yetu kwa Abu Zagar, tumeeleza utofauti wa Muhammad al-Imam na hawa maulama hawa. Sasa anakuja mtu anasema, mfano Muhammad Bachu anasema basi Muhammad al-Imam naye ni mjtahidi. Sasa sisi tunataka tuwaambie kina Abu Zagar wamjibu, je, Al-Hajuri naye ni mjtahidi au si mjtahidi? Sasa kwa nini mmekubali maneno ya maulama dhidi ya Al-Hajuri? Kwa hiyo wajibu haya maswali, alafu sasa waje wapime sasa kati ya Al-Hajuri na Muhammad al-Imam. Je, wamezungumza na maulama tofauti? Kuna tofauti gani kati ya Al-Hajuri na Muhammad al-Imam? Kwa hiyo jambo litakana lipimwe hivi. Sitasema kwamba miongoni mwa misingi mikubwa katika dawa salafia ni kulazimiana na maulama wa ahli sunna kwenye kadhia kama hizi. Wao ndo wanatoa ufafanuzi kuhusu Suyuti, Nawawi, Ibn Hajar, kuhusu Muhammad al-Imam, Al-Hajuri, kina Abul Hasan Al-Maribi na wengine katika mashekhe ambao wamezungumzwa na wao, na sisi tukachukua tahadhari zao. Na wakati huo hatukusema basi na kina Ibn Hajari basi kina Nawawi, kwa sababu tulikuwa tunafahamu hawa ndio maulama wenye kupima mambo, wakiyatizama maneno ya ulama kina Ibn Taymiyyah, kina al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah, kina Ibn Qayyim na wengine. Kwa mimi maneno yangu japokuwa yamejifunga funga, lakini haya niliyozungumza naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie ni yenye kueleweka. Kwa hivyo sisi tulazimiana na maulama wa sunna kwenye maneno yao kuna kifaya. Hatuwezi kusumbuliwa tena na Ansar Sunna, mahizbi, wanaharakati kwenye kuwanusuru mashehe zao kupitia hao. Hawezi kutusumbua tena. Kwa hiyo mimi niishie hapa, ni muache Sheikh Abu Fudhail aje azungumze hapa na atoe taaliki yake. Jazakallahu khairan wafakakumullahu subhanahu wa ta'ala.